Wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Mana hata nilimpenda wetu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Sasa nikualike tuendelee na sehemu ya 57 ya simulizi ya Kasheshe. Kalikwenda Siabozo Mbalamwezi ndiyo majina yangu. Baada ya kupata viashiria vyote vya dada yangu, kujua mahala anapofundisha, mahala anapoishi na namba yake ya simu, japo sijaonana naye, lakini nimeondoka kurejea nyumbani Sikonge aliko mama. Kichwani yako mambo mawili. Kwanza, kwenda kumsaidia mama kukamilisha zoezi lililoshindikana ya kupata majibu yake ya afya. Lakini pili, kwenda kumsaidia kaka yangu Antoni, adui yangu nambari 1. Nimeamua moyoni kwamba niende kumwaibisha kwa kufanya jambo jema dhidi yake. Alafu tuone kama tunaweza tukakaa tukamshawishi akubali kubadilika. Ama hawezi, nimpe nauli aende zake kokote kule, badala ya kukaa karibu na mama amwaibishe yeye na familia yake. Ni Kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Nakumbuka vyema kwamba safari yangu ilinifikisha Sikonge majira ya saa 4 usiku. Na hivyo wala sikuhangaika kushukia njiani sijui Chabutwa wala Ipole. Nilienda moja kwa moja mpaka Sikonge mjini. Kwa hivyo usiku wangu leo nikalala hapa Sikonge mjini. Kwa hivyo asubuhi iliyofuata, baada ya kuzunguka mji na kuutazama na kuangalia fursa zilizopo, kisha nilipokunywa chai nikapanda zangu gari nikaelekea zangu Chabutwa nyumbani kwa mama. Sikumpigia simu mtu yoyote kumweleza kwamba naenda nyumbani. Ghafla asubuhi ya leo, mama akiwa haelewi chochote kile, akamwona mwanae Kalikwenda mimi. Yaani kwa ujumla niliikuta familia nzima. Hawa wote walikuwa nyumbani hapa kwa sababu ya kaka. Mjomba alishindwa kwenda shamba kuendelea na majukumu yake ili abaki kumhangaikia kaka. Labda hata kazi nyingine za nyumbani zilisimama hapa kwa sababu kila mtu alikuwa anamuwaza kaka. Na labda si kila mtu aliyekuwa akimwaza kaka, ila hawa ndugu zake na mama, yani mjomba na mama, wao walimuonea huruma zaidi mama. Maana bila shaka labda alikuwa akijiliza wakati wote hapa kwamba mimi mkiwa, mwanangu kateseka, anaonewa. Kwa hiyo ili kuonyesha kwamba wanamjali, wao ilibidi wabaki hapa, wahangaike kuzunguka huku na kule kutafuta msaada wa kumkomboa. Ndio sasa mkombozi mimi naingia nyumbani, wote wanafurahi, na kwa ufupi wananieleza kile kilichotokea. Ni kwamba kaka yangu mpendwa huyu Antoni, yeye alikamatwa akiwa anauza mbuzi wa watu. Ni kusema kwamba alipita kwenye nyumba ya jirani mmoja, akakuta mbuzi yule amefungwa nyuma pale kwenye kamba, kwenye kamti. Akakata kamba, akaondoka na mbuzi. Na alafu asivyokuwa na akili, yani amechukua mbuzi hapa kitongoji cha Kikungu, kata ya Chabutwa hapa wanapoishi hapa Habibi na ndugu wengine. Anaenda kuuza hapo tu kilomita 5 Chabutwa Center hapo. Wakamkamata. Sasa yule mwenye Mbuzi wake, akawa anataka fidia, alipo shilingi 30,000 ndio amwachie. Sasa 30,000 hapa bibi angeitoa wapi? Au mjomba angeitoa wapi? Msimu wenyewe ndo kama huu wa kilimo, mjomba amewekeza pesa nyingi kwenye kilimo. Hapa mimi nimewakuta ndio wanajadiliana kama wauze mahindi, chakula kilichopo ndani, wapate hela kwenda kumtoa. Kwa hiyo nafuu yangu nikawa nimefika pale, mjomba akasema afadhali umekuja wewe wa mjini uende ukatusaidie. Mimi na mjomba tukaambatana mpaka kwenye ofisi ya kijiji. Tukaenda kwa mwenyekiti kwanza. Tukamkuta mwenyekiti pale asubuhi hii ametoka shamba, anakunywa zake chai. Sasa tukaongea na mwenyekiti pale. Mwenyekiti akasema mimi sina tatizo, tatizo hapa ni wajumbe, kuwashawishi wajumbe wengine waliokubali kwamba ilipwe 30,000. Mwenyekiti akasema sasa saizi kuwaita wajumbe tena hapa watataka fedha ya kitako. Nikasema sawa, mimi nitagharamia hiyo fedha ya kitako. Shilingi ngapi? Shilingi 5,000. Basi baada kama ya saa moja hivi wakaja wale wajumbe. Baada ya wajumbe wote kukamilika hapa, mgambo akaagizwa amlete kaka. Kaka yangu akaletwa hapa, mwenyewe amependeza, amevalia nguo zangu. Yani kavaa suruali ya kwangu, tisheti ya kwangu, mpaka viatu vya kwangu. Sawa tu, nikamwangalia yule kijana, nikapuuzia kuhusiana na hilo, maana hata mimi nimetoka Mbeya, nilikuwa natumia nguo za mwenzangu tu, mudi kichwa. Tukazungumza, mimi kaka mtu sasa nikatoa maelezo marefu sana. Nikamwambia msamee huyu kijana wetu, alipata changamoto ya akili wakati tupo kule Mbeya, kwa kile kinachomtokea sio yeye. Nikadanganya hivyo. Nikamwambia mimi nimetoka Mbeya huko, nimemleta huku ili aje apate matibabu. Kwa hiyo kama limetokea hili jambo basi msamee sana, sio yeye. Lakini kwa usumbufu wa kilichotokea mimi nitatoa shilingi 10,000. Wakati wote haya tunayazungumza, kaka alikuwa pale kaka chini ya mgambo. Mgambo anamwangalia na alikuwa ananiangalia kwa jicho baya sana nilipokuwa nasema huyu ana matatizo ya akili. Lakini hakuwa na la kusema kwa sababu alijua hiyo ndio namna pekee ambayo mimi namuokoa hapa. Baada ya maelezo yangu haya ya uongo na kweli, ya kushawishi na kuchochea, nashukuru Mungu kwamba wajumbe walikubali wote, wakakubali kwa kauli moja kwamba imeazimiwa kaka yangu aachiwe huru, na kwa hivyo familia ikapewa angalizo kwamba tumwangalie kwa umakini, kama tunajua ana tatizo la akili tusiendelee kumwacha azagae zagae mtaani, maana anaweza akawa hatari kwa watoto ama wanajamii wengine walioko hapo. Kwa hivyo baada ya kulipa ile 15,000, yani 5,000 kwa ajili ya kikao na 10,000 kwa ajili ya faini, wakaomba niongeze na shilingi 2,000 kwa ajili ya mgambo. Basi nikamlipa na mgambo shilingi 2,000. Kwa hiyo jumla nikawa nimetoa shilingi 17,000 kumnusuru kaka kutoka kwenye mikono ya wanakijiji. Alafu hapo tukaondoka mimi, mjomba na kaka kurudi nyumbani. Njia nzima kaka ananilaumu mimi. Ananilaumu sana. Eti kwa nini nilikuwa namtangaza kwamba yeye ni kichaa. Yaani wewe dogo wewe, unakumaindi sana wewe. Nakumaindi vibaya sana wewe. Una akili wewe. Yaani unasema mimi kichaa mimi? Ah, sasa kaka, kama ulikuwa unaona wewe sio kichaa, si ungesema pale mbele ya wale wazee kwamba mimi sio kichaa, alafu uone shughuli yake. Unaona? Hapo mimi nakwambia wewe, alafu bado unaendelea kunichongea mdomo, unachonga mdomo, unachonga mdomo. Ah, basi sawa, yaishe kakangu. We ni mzima wa afya tele na unajua kabisa kwamba mimi nilikuwa nafanya hivi kukusaidia. Kunisaidia nini wewe? Yaani wewe unanizalilisha mimi mbele ya wanakijiji wale? We ngoja, wewe bado hujanikoma wewe. Aya, nisamee kaka, nisamee mjomba, naomba ongee basi na mtoto wako.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi kwani? Ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, Kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Mimi binafsi nilikuwa naumia moyoni, lakini kwa kuwa tayari nilishaamua moyoni kumpuuzia, niliamua nijishushe tu mbele ya kaka. Lakini dawa yake ilikuwa iko jikoni inaiva, na wakati wowote ningeweza kumfanya jambo lolote mjinga huyu. Tukaenda mpaka nyumbani, mama akafurahi sana. Sasa ndio tukaitisha hicho kikao sasa cha kifamilia. Mimi, mama, bibi, mjomba, mke wa mjomba na yeye kaka. Tukakaa hapa kuzungumza sasa. Mimi muda mwingi nilinyamaza kwa sababu kila nilipokuwa nikitaka kuzungumza, inakuwa vita. Yaani kaka hakuwa anataka mimi niseme neno lolote kwenye kikao. Yeye amefika tu kwenye kikao akaanza kulalamika kwanza. Yaani Maza, huyu mtoto wako huyu anaenda kunizalilisha mimi mbele ya wale wazee yule. Wewe ngoja, wewe ngoja, nakwambia atakuchada. Wewe ngoja.
Eka, nani? Antoni mwanangu, naomba utulie. Kali, kwa nini ulisema hivyo lakini?
Mama, mimi naombeni mnisamehe. Cha maana ni kwamba mtoto wenu huyu hapa nimewasaidia, ametoka au hajatoka?
Eti nimetoka, umetoka nini wewe?
Kwa hiyo sasa mimi nitoke hapa niwaache muendelee na kikao au vipi?
Mjukuu wangu, hapana, njoo tu kaa hapa. Nani wewe? Tony. Hebu nyamaza sasa tuzungumze.
Kikao kilikuwa kirefu sana. Wakasema ya kusema. Yeye kaka akajitetea kwamba wala hakuchukua yule mbuzi. Na mama akamuunga mkono kwa 100%. Nikasema sawa. Na mimi baadaye nikatoa maoni yangu yale yale niliyokuambia awali. Nikamwambia kaka,
mimi na wewe ndio ndugu pekee wawili tuliopo hapa, vijana wa kiume wa mama. Mimi sioni sababu yoyote ya mimi kuendelea kugombana na wewe. Sasa mimi tukigombana na wewe, nani atanisaidia? Au sisi tunatakiwa tusaidiane, sio tena kuumizana. Mimi nitakupa mtaji kama unataka kufanya biashara yoyote, wewe niambie, kaa ufikirie useme bwana nataka nifanye biashara fulani. Kama utaona hapa hapafai, basi nikupe nauli uende popote unapotaka, uende ukafanye shughuli zako.
Unaona? Unaona Lazaro huyu? Eti ananiambia eti nipe mtaji mimi. Kana hela zako mjinga, hela za wizi hizo unataka kuja kunipa mimi wewe? Sitaki hela yako.
Jamani Tony. Antoni.
Ajabu ni kwamba msaada wangu kwa kaka ukaonekana kwamba ni dharau. Mimi binafsi nilikuwa namuelewa kaka. Hiyo fedha na msaada wangu aliuhitaji sana tu. Tena sana. Lakini alitamani labda jambo hili ningelifanya tukiwa peke yetu kimya kimya. Sio kila mtu ajue. Kwake heshima yake na utu wake na ufahari wake ulikuwa kitu cha msingi sana. Kwamba yeye yaonekane anasaidiwa na mimi. Mdogo wake alimdharau sana. Yalikuwa ni matusi makubwa sana. Na hilo ndio lilikuwa lengo langu bwana. Nimuumize kaka. Sio kwa kumpiga tena ngumi. Maana labda angeniwahi tena na kuniumiza. Lakini haya niliyokuwa nampatia ilikuwa ni maumivu ya wazi. Ndiyo, ningeweza kabisa kukaa naye sehemu nikampa pesa. Lakini huyu kaka yangu hakukaa na mimi sehemu tukazungumza. Huyu alikuwa anahitaji ushahidi kwamba nilimsaidia akashindwa kuufanyia kazi msaada wangu. Nilipoona sasa kikao hakieleweki na kaka hataki kupokea msaada wangu, nikasema jamani, inatosha. Mama akawa anang'ang'ania, nikasema mama sikakataa mwenyewe. Kama kakataa mwenyewe basi tumwache.
Kali, lete hiyo hela, mimi nitampa. Mimi nitampa tu, najua atapokea baadaye.
Mama, si yeye mwenyewe huyu hapa, unasikia bibi? Mjomba, si anasema hataki hela huyu.
Usifanye hivyo, usirudishe mwanangu.
Sasa haya nikupe, sasa haya nikupe shilingi ngapi? Maana hajaniambia anataka kufanya biashara gani, itatumia kiasi gani cha pesa. Utakaa naye basi mama, mjadiliane, akiona anataka kiasi gani ataniambia. Kama anataka nauli aondoke, nitampa pia. Mi hapa nina jambo lingine nataka niwaeleze.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Hata mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda etu wamemchukua. Nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Nikaweka mguu chini na mimi. Msimamo juu ya msimamo. Sasa ningempa mama shilingi ngapi? Mtu akaye askuti aniambia anataka kufanya nini. Na huyu hapa la msingi ilikuwa ni kuondoka tu. Maana kubaki hapa kwa kweli hata nisingeafiki hata kidogo. Hakuna biashara angeifanya hapa. Basi mimi nikatumia kikao hiki pia kuwaeleza habari njema ya mdogo wetu Wakulosi. Hii ndio habari ambayo ikaleta amani tena kwenye kikao chetu. Kila mmoja akasahau habari tena za Antoni. Mama akatamani kujua Wakulosi yuko wapi, kama nimemuona mzima ana hali gani. Nikawasimulia mwanzo mwisho kile ambacho nilikipata na kukibaini, bila kufafanua jinsi nilivyolipata begi. Nikadanganya tu kwamba mimi begi hili nilikuta wauni wanaliuza nikalichukua. Sasa nitasemaje hapa mbele ya mjomba na bibi wanione na mimi mwizi kama kaka yangu? Nikaeleza namna nilipoenda Makongorosi nikamkosa dada, namba yake kwamba ninayo, na nikapiga tena hapa mbele ya kikao, lakini namba hii haikupatikana. Nikamwahidi mama kwamba nitampeleka mimi mwenyewe mpaka kwa dada, aende akaonane na mtoto wake.
Hiyo safari na mimi lazima niende sasa. Wewe sasa safari gani? Afu dogo siongei na wewe, naongea na Maza hapa.
Jamani, Antoni, basi nyinyi mwache ugomvi. Mwanangu, tutaenda wote, wala usijali. Sisi wote tutaenda. Dadako mwalimu, yule nilikuwa najua tu. Kafata babu yake masikini. Aya.
Kwa maneno mepesi ni kwamba eti kaka yangu Antoni pia alikuwa anataka siku ambayo nampeleka mama kwa dada na yeye nimpeleke mimi, nimpeleke kwa dada. Hilo kamwe lisingetokea. Labda maiti yangu ndio ingempeleka kule. Nilikuwa niko tayari nisimpeleke na mama, lakini sio kwenda mimi eti nimeongozana na kaka. Mimi naliambia kitu cha maana, nilipe mtaji au nauli liondoke, naanza kufikiria kwenda kule kwa mdogo wetu. Hiyo hapana hiyo. Lakini hapa wala sikutaka kuongeza neno lingine. Kikao chetu kikaisha hapa salama salmini. Mimi nikaingia zangu ndani, nikakuta kumbe hadi begi langu la nguo kalihamishia kwake. Yaani kwake mimi baada ya kuondoka kwake ilikuwa sherehe bwana. Nguo zangu zote akataifisha. Niliingia kule chumbani kwake nikakusanya nguo zangu zote, begi nikalihamishia kule kwenye chumba cha madogo. Na kwa vile sikutaka ugomvi wote na kaka, sikutaka kumuuliza au kumuhoji au kumkemea kwa nini ametumia nguo zangu. Nikabaki nimeketi hapa, mawazo mawili sasa kichwani yakaongezeka, kama ni busara kumpeleka kwanza hospitali akajue hali yake ya afya kabla hajaonana na mtoto wake, au nisubiri kwanza mama aonane na mwanaye. Ili la pili likawa lina nguvu sana moyoni, kwamba nisije nikaiharibu furaha ya mama Akaja akampokea mtoto wake kwa huzuni kubwa sana moyoni. Na huenda hata yale niliyokuwa nayahofia huko nyuma yakatokea. Labda mama akaanguka akaparalyze, akaanguka akafa, au akaamua kujiua. Kwa hivyo nikakubaliana na moyo wangu kwamba nisubiri kidogo mama aonane na mtoto wake. Alafu hata baada ya hapo mama atakuwa na mtu mwingine wa kumwangalia. Sasa kwa kuwa nilikuwa siwezi kumchukua mama hapa wala kaka kumpeleka kule Mbeya, maana pia ungekuwa ni ujinga wa hali ya juu. Sijui hata hali ya binti yule anaishi vipi. Alafu nichukue tu mizigo mama na kaka nawapeleka Mbeya pale Makongorosi, ningekuwa namkosea sana mdogo wangu. Mimi hapa nikawa nawaza kwamba itanipasa nirudi tena mwenyewe Makongorosi. Nikifika pale, nikishaonana nikajua hali yake, ndio nifikirie sasa kumwambia mama njoo au kumchukua yeye dada na kumpeleka Sikonge. Na hilo ndo lingekuwa wazo kubwa na zuri zaidi, kwamba nimchukue yeye mwenyewe nimpeleke Sikonge, alafu ndio ataona kama kuna umuhimu wa kuondoka na mama au na kaka. Hayo yatakuwa ya kwao. Ni kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Usikose kusikiliza sehemu ijayo, siku nyingine, muda na wakati kama huu.
Ramso on the track.
Tony Records.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi kwani? Ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe. Alikwenda ni kijana ambaye amepitia misukosuko, kasheshe, mahangaiko, usaliti, vyote vyake. Ndugu marafiki wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Hata mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda etu wamemchukua. Nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Ramso on the track.
Tony Records.
Ramso on the track. On the track. On the track.